Bahati mbaya katika ajali hiyo, kati yao wawili kati yao wamefariki. Nitoe pole sana kwa wazazi ambao wamepata msiba wa watoto hao wawili, lakini nitoe pole sana kwa wazazi ambao watoto wao pia wamehusika waliokuwepo kwenye hiyo ajali. Sisi tulipata taarifa ya ajali mida nafikiri ya saa 7 hivi mchana, na kuwa watoto wale baadhi yao wamepelekwa katika hospitali ya mkoa, watoto 31. Kwa kuwa sisi tulikuwa mjini, tukaona ni rahisi kuanza kuangalia namna wale watakavyoweza kuokolewa. Maadamu Mwenyezi Mungu alikuwa amewaponya wakati wa ajali, basi na sisi binadamu kupitia madaktari wetu tuwashughulikie kadiri tutakavyoweza, ili kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu apone. Lakini tunashukuru kati waliokuja kule hospitali 31 wote walikuwa wanaendelea vizuri. Kama ambao tumeambiwa, kati yao 4 walifanyiwa upasuaji, lakini wengine wote walikuwa wameshapata matibabu na sasa wanaendelea pale na matibabu mpaka kesho, na daktari wataendelea kuwaruhusu jinsi ambavyo wataendelea kupata unafuu. Lakini tunafahamu jambo lile ni la ghafla na hakuna aliyelitegemea. Serikali itawahudumia watoto wale walioko hospitali mpaka watakapopona. Tunajua baadhi yao wazazi wao wamekuja kule, lakini wengine wazazi wao walikuwa hawajaweza kufika. Lakini pia wale ambao wametangulia mbele za haki wawili, pamoja na pole sana kwa wazazi, lakini pia serikali itagharamia shughuli zao zote za mazishi. Nitoe wito kwa watu wawili. Kwanza, viongozi wa shule. Tulikuwa tunaangalia gari lililobeba watoto lile. Lile gari liko wazi sana. Kwa utaratibu na sheria za nchi zetu, gari lile lisingeweza kuruhusiwa kubeba watoto wale, na hasa kwa wingi wao waliokuwa nao. Kwa hiyo jambo lile nilikemee kuwa lisijirudie tena. Tunapobeba wanafunzi ziko taratibu na magari ambayo yanaruhusiwa kubeba watoto wetu. Ni kweli huenda wakati fulani umewabeba umeenda salama, lakini linapotokea jambo baya kama hili la ajali, ndio maana inapelekea athari inakuwa ni kubwa kutokana na aina yenyewe ya gari lililobebwa. Na ninajua polisi watakuwa tayari wanashughulika na kazi yao ya kwenda kuchukua maelezo ya walimu au mtu yoyote ambaye alihusika kufanya gari lile litumike. Lakini tunafahamu pia dereva yule naye yuko polisi akiwa anatoa maelezo ya kitu gani kilitokea, lakini dereva pia anajua kuwa kile alichokifanya hakiruhusiwi. Tumepoteza vijana wetu wawili, na mmoja alikuwa kidato cha 4 na mmoja ni kidato cha 2, na ambao huenda tulikuwa tunawategemea sana kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini kama taifa hatujui walikuwa wamepangiwa kuja kuwa wakina nani. Lakini wahakikishie wazazi walichokuwa wanaenda kukifanya ni taratibu za serikali za michezo, na naamini wale wazazi ambao watoto wenu walikuwemo mule si mara ya kwanza kwenda kwenye michezo. Bahati mbaya ile lugha ya kusema ajali haina kinga, kuna wakati kweli na sisi tunasikitika kwa sababu hamna aliyetegemea jambo baya liwapate watoto wetu. Kwa hiyo tulipokee wote kwa masikitiko makubwa, lakini tuseme kuwa Mwenyezi Mungu hazuiliki. Tushirikiane na wenzetu ambao wamepata janga hilo katika shughuli za kuwapumzisha watoto wetu, na tuendelee kuwafariji. Lakini sana sana nitoe pole za viongozi wetu.
Habari hii tumewafikishia pia viongozi wetu kuwa leo sisi mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, tumepata masikitiko kwa sababu tulikuwa tunafikiri watoto wetu wanaenda kwenye jambo la furaha, lakini bahati mbaya imetokea wamepata ajali. Kwa hiyo nitoe salamu za viongozi wetu wakuu, wanawapa pole sana, lakini nitoe pole pia za waziri wangu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, anawapa pole